Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, insha Allah leo tuangalie dua mbalimbali. Moja katika dua ambazo nataka tuziangalie leo ni dua pindi mvua inaponyesha na dua baada ya mvua kunyesha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba hivi pale pindi ambapo mvua inanyesha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ee Mwenyezi Mungu, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, sayyiban nafi'a, ijalie yenye kumiminika na yenye manufaa. Ee Mwenyezi Mungu, ijalie yenye kumiminika na yenye manufaa. Lakini pindi ambapo mvua inapokuwa imeshakwisha, imeshanyesha mvua, pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba dua hili, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshelezewa kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshelezewa kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Hizi ni dua ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba pindi ambapo mvua inanyesha na baada ya kunyesha. Kwa insha Allah, wakati mwingine tutakuja kuangalia dua pindi ambapo mvua imenyesha sasa kiasi kwamba inaleta madhara, ni vipi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, tuwe tuna subira, tuje kuangalia dua hizo, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anajibu maombi yenye kuomba. Tukisilishe sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atatimiza ahadi yake za kutujibu. Kikubwa tu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo, si kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo machache, insha Allah, Allah atuhifadhi na atudumishe katika takwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.